Watendaji wa sekta za afya katika wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja wametakiwa kuwa makini wakati wanapokuwa wanahudumia wagonjwa katika vituo vyao. Akizungumza katika mkutano wa kubadilishana taarifa na utendaji kazi kwa watumishi wa sekta ya afya wilayani Kaskazini A, mwenyekiti wa halmashauri Kaskazini A Hassan Mcha Hassan amesema imekuwa ni kawaida kwa madaktari na wafanyakazi wa vituo vya afya kuchelewa kufika kwa wakati katika sehemu zao za kazi, jambo ambalo linawapa usumbufu wagonjwa wanaofika kupatiwa huduma katika vituo vyao.
Wananchi wetu wanalalamika sana vituoni, wanalalamika vibaya, vituo vingine vinafunguliwa wakati mpaka mtu keshachoka, maana yake saa 4 daktari hajaja. Na hivyo vingine hivyo, wale maodali, sijui ndio maodali, sikusoma, nasikia hiyo jina inasema hivyo, inasadikiwa si madaktari moja kwa moja. Mnajua nyinyi wenyewe nikisema hivyo, ndio anahudumia kituo mpaka anaondoka, daktari hakuja. Tena tunafichana fichana tu hivi kienyeji yenyeji. Likitokea tatizo, maanake watu wanavijuka, wanafichana fichana, kama daktari nani, dereva aliyepewa gari hana leseni, keshaua. Madaktari muhakikishe mnafanya kazi zenu vizuri. Malalamiko yaliyokuweko mabaya sana kwa wananchi. Sasa mnaitwika mzigo serikali na ishakuajirini.
Wakizungumzia dhana ya ugatuzi, mkurugenzi wa halmashauri Kaskazini A Musa Ali Makame na afisa utumishi halmashauri Kaskazini A Faki Kombo Faki wamesema elimu ya ugatuzi ni kitu muhimu kuielewa kwa watendaji wa serikali ili kuondokana na changamoto zinazotokana na wafanyakazi wanapokuwa katika kazi ya maeneo hayo.
Bado haja ya elimu ya ugatuzi kwa watendaji wa sekta hizi zilizogatuliwa hasa kule vituoni kwenye vituo vya afya pamoja na skuli inahitajika, kwa kuwa ugatuzi unaambatana na sera, unaambatana na mkakati, lakini unaambatana pia na sheria ambayo inasimamia serikali za mitaa. Kwa hivyo watumishi wenyewe wanatakiwa kwanza wajue sera ambayo ilikuwa inasimamia serikali za mitaa pamoja na ugatuzi wenyewe, lakini pia na sheria yenyewe inahusika. Kwa hiyo kutokana na sisi kufanya ziara kwenye vituo, lakini pia kupata maoni kwa wananchi mbalimbali kulalamikia haya maeneo. Kwa hivyo na sisi tulipofanya ziara ile tukaona yanayolalamikiwa na wananchi yanafanana na yale tuliyoyaona. Kwa hivyo tumeona sasa tufanye kikao cha kubadilishana uzoefu, kujenga uelewa, lakini pia kubaini changamoto na kuona namna gani tunaweza tukaziondoa.
Hizi ni tafiti mbalimbali zilizofanywa na ni mageuzi makubwa ya serikali kuu tokea 2010 baada tu ya Rais Dr. Shein kuingia madarakani. Kwa hivyo still hata kama tumeanza kuwafahamisha, lakini uelewa wa watu unakuwa ni mdogo. Na ugatuzi kama kwenye sekta hizi umeanza tu Julai kwa kuletwa watumishi kwenye hizi mamlaka, kwa maana totally mishahara yao, mafaili yao na stahiki zao nyingine zote zimeletwa. Kwa hivyo still kwa wao ni jambo geni, kwa sababu ni kitu ambacho wao kwanza walikuwa wanafanya kazi kwenye serikali kuu, lakini hichi ni kitu kipya. Kwa hivyo kupitia vikao vyetu hivi ambavyo tunavifanya, lakini leo tumeita madiwani wote ili wasaidie sasa kurahisisha upatikanaji wa huduma, lakini kurahisisha hii elimu ya ugatuzi ili ifahamike kwa watumishi wote.
Kwa upande wao, watendaji wa vituo vya afya wanazungumziaje dhana hii ya ugatuzi?
Uchelewaji upo, uchelewaji upo, lakini una sababu za msingi. Sababu ya kwanza kwamba watumishi karibu 80% wa watumishi wa wilaya ya Kaskazini halmashauri hapa wanatoka nje ya wilaya, ikiwemo Mwera. Mwera mpaka ukifika hapa nafikiri unapanda gari around gari tatu, na ndio sababu kubwa ambayo inakuwa watumishi kidogo wanachelewa. Inaweza kufika saa 2:30 pale hawajafika, wanachelewa, na si kama hawaji, wanachelewa. Ni kweli hilo tatizo lipo.
Changamoto katika kituo changu zipo nyingi sana. Kama kubwa zaidi ni ukosefu wa maji. Hatuna maji. Endapo utapotoa huduma, kusema ule kweli ni mtihani. Changamoto nyingine ni ukosefu wa vifaa vya kutendea kazi. Hiyo pia inaturudisha nyuma katika utendaji kazi. Yani inapelekea usumbufu kwa wanajamii. Mfano kama vitendea kazi vyenyewe, mfano vitendea kazi vya kufungia vidonda, tunasema ni dressing, kufanya dressing. Pale hatuna sterilizer, jiko ambalo linatakasia hivyo vifaa, hatuna vifaa vya kutumia, sawa eh? Kwa maana hiyo tunawapa usumbufu mkubwa, wanapata usumbufu mkubwa watu endapo mtu akaja na jeraha lake Kivunge ama hospitali yoyote iliyokuwa karibu kwenda tibiwa hilo tatizo lake.
Tulikuwa tunafanya kazi na watu ambao wana taaluma katika afya, Lakini kwa sasa hivi tunafanya kazi na watu ambao maanake wao wenyewe hawajawa na utaalamu zaidi wa afya. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akakulaumu wakati kumbe si kosa kwako. Kabla hawajafanya mambo yoyote yale au lawama zote kuzitoa kwetu, ni vizuri zaidi kufanya uchunguzi na kufuatilia, je, hili ni kosa ama sio kosa.
Baadhi ya watendaji wanachelewa, sio sana, kwa sababu nyumba ambayo tunayo ni ya familia mbili. Kwa hiyo watendaji wangu wengi wanatoka mjini. Naye mfanyakazi wa maabara ambaye anakaa Kiembe Samaki apande daladala mpaka Darajani, Darajani atafute gari mpaka Nungwi. Lakini pia naye afisa tabibu kinywa anakaa mbali. Kwa hiyo hilo, lakini tumeshakaa kwa sababu cha faraja. Mimi mwenyewe kutokana na mamlaka ya serikali za mitaa ni katibu wa baraza la wadi ya Nungwi. Kwa hiyo tumeshakaa na tumelizungumza, tutalifanyia kazi pamoja na mwenyekiti wangu diwani wa wadi ya Nungwi.